Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuapishwa kuwa rais wa kwanza mwanamke kuliongoza taifa letu katika serikali ya awamu ya sita. Tunaendelea kumwombea kwa Mungu ampe maisha yenye siha na afya njema ili aweze kutekeleza vyema majukumu ya kuiongoza nchi yetu. Aidha, napenda kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuteuliwa na kuthibitishwa na bunge hili kwa 100% kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud Othman Sharif kwa kuteuliwa kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah kwa kuteuliwa kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Na wapongeza wabunge wote walioshinda uchaguzi kwenye majimbo yao na walioteuliwa. Hali kadhalika nawapongeza Balozi Hussein Athman Katanga kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu kiongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mhandisi Zena Ahmed Said kwa kuteuliwa kuwa katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi wa Zanzibar, na hivyo kuwa mwanamke wa kwanza kushika wadhifa huo katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hotuba yake ambayo imeweka msingi wa mwelekeo wa kisera katika utekelezaji wa shughuli za serikali kwa mwaka wa fedha 21/22. Aidha, nampongeza kwa uongozi wake mahiri katika kusimamia shughuli za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ridhaa yako naomba nimpongeze Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, mbunge wa Rufiji, aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria, kwa kuteuliwa kuwa waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Aidha, nitumie fursa hii kumpongeza kwa uongozi wake mahiri wa kuiwezesha kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kutekeleza majukumu yake kikamilifu na kwa ufanisi wakati akiwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Naomba pia nimpongeze Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mbunge wa Babati Vijijini, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, kwa kuiongoza kamati hiyo ambayo ilipitisha mpango wa bajeti wa mfuko wa mahakama kwa mwaka wa fedha 21/22. Vile vile natoa shukrani za dhati kwa kamati hizo kwa kazi kubwa ya kuchambua mpango na makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na mfuko wa mahakama kwa mwaka wa fedha 21/22. Wizara inatambua na inaithamini sana mchango wa kamati hizo katika kuhakikisha sekta ya sheria inaendelea kuimarika na kutoa mchango stahiki katika kufanikisha mipango ya taifa letu kwa maendeleo ya nchi yetu katika nyanja za kisiasa, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Wizara inayo imani kubwa kwa kamati hizo za kudumu za Bunge na itaendelea kuzipatia ushirikiano unaostahili. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwapongeza mawaziri wenzangu na naibu mawaziri walioteuliwa tarehe 31 Machi 2021 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuziongoza wizara mbalimbali za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawatakia kila laheri wote walioteuliwa kushika nafasi mbalimbali katika utumishi wa umma kwa utekelezaji wa majukumu yao mapya ya kuwatumikia wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hotuba yake aliyotoa kwenye bunge hili mnamo tarehe 22 Aprili 2021. Kwa ujumla, hotuba hiyo imeonyesha maono, mikakati na mwelekeo wa taifa hili kufikia dira ya maendeleo ya taifa katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita. Hotuba hiyo imeonyesha ari mpya ya maendeleo ya nchi yetu na imebainisha maeneo ya kipaumbele kwa kila sekta katika kutekeleza sera, mipango na miongozo mbalimbali ya taifa letu. Hivyo tunaahidi kuyazingatia maelekezo yote yaliyotolewa kuhusu sekta ya sheria na utoaji haki, tutayatekeleza kwa ufanisi mkubwa kama ilivyoelekezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa majukumu yake, Wizara ya Katiba na Sheria inaongozwa na dira ambayo ni katiba na sheria wezeshi kwa maendeleo ya taifa. Pamoja na miongozo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, dira hii inatoa mwelekeo wa kisera na kisheria katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya taifa, hususan katika kudumisha hali ya amani, utulivu na utangamano wa kitaifa ambazo ni nguzo muhimu za kujenga taifa linalozingatia utawala wa sheria. Aidha, dhima ya wizara ni kuwa na mfumo madhubuti wa katiba na kisheria wenye kufanikisha utekelezaji wa sera na mipango kwa maendeleo ya taifa. Kwa ujumla, dira na dhima hizi zinaakisi dira ya taifa ya maendeleo ya 2025 kwa kubainisha jinsi sekta ya sheria itakavyotoa mchango wake kufanikisha dira hiyo ifikapo mwaka 2025. Katika kipindi cha kuelekea mwaka 2025, Wizara ya Katiba na Sheria imepanga na itaendelea kuweka mipango na mikakati inayojielekeza katika kuendeleza kuyafikia maono yaliyopo katika ibara 1.2.3, shabaha zilizopo katika ibara 3.2, msukumo uliopo katika ibara 4.3 na maelekezo ya utekelezaji yaliyopo katika ibara ya 5 ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025.
Masuala haya yanagusa utawala wa sheria kama sehemu muhimu ya utawala bora inayofanikisha maendeleo ya taifa letu yanayotarajiwa ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Katiba na Sheria inajumuisha mhimili wa Mahakama ya Tanzania, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, Tume ya Utumishi wa Mahakama, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini, Taasisi ya Mafunzo ya Wanasheria kwa Vitendo Tanzania, Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto, Baraza la Elimu ya Sheria, Bodi ya Taifa ya Msaada wa Kisheria na masijala za masuala ya utajiri na maliasili za nchi pamoja na upatanishi, majadiliano na maridhiano na usuluhishi. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara imeendelea kutekeleza majukumu yake ambayo ni pamoja na kutunga sera za masuala ya katiba na kisheria na kuhakikisha utekelezaji wake, masuala ya kikatiba, haki na mfumo wa utoaji haki, uandishi wa sheria, uendeshaji wa mashtaka ya jinai, uratibu, usimamizi na uendeshaji wa mashauri ya madai yanayohusu serikali, uhakiki wa mikataba mbalimbali inayohusu serikali, masuala ya sheria za kimataifa, masuala ya haki za binadamu ikiwepo haki za watu, huduma ya msaada wa kisheria, urekebu wa sheria, masuala ya usafirishaji wa wahalifu kuletwa nchini au kwenda nje ya nchi, masuala ya ushirikiano wa kisheria na mataifa mengine katika masuala mbalimbali ya jinai, usajili wa vizazi, vifo, ndoa, talaka, ufilisi, udhamini na kuasili watoto, uangalizi na ufuatiliaji wa utajiri wa mali asilia za nchi, utendaji na uendelezaji wa rasilimali watu katika wizara na shughuli za taasisi, mipango na miradi ya maendeleo iliyo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 wizara na taasisi zake ilibainisha masuala mahususi ya kipaumbele kuwa msingi wa kutekeleza majukumu yake. Masuala hayo yameainisha katika ukurasa wa 6 wa kitabu cha hotuba yangu. Utekelezaji wa majukumu ya wizara ni kama ifuatavyo. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021, serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imekamilisha maandalizi ya sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 1 ya 2021, ambayo pamoja na mambo mengine imeruhusu rasmi lugha ya aushi ya Kiswahili kuwa lugha ya uandishi wa sheria, uendeshaji wa shughuli za mahakama, mabaraza na vyombo vingine vyenye majukumu la kutoa haki hapa nchini. Lengo la kutafsiri sheria hizo ni kutekeleza matakwa ya kimataifa yanayozitaka nchi kutumia lugha inayoeleweka kwa wananchi ili kuweza kuwafikia na kuwawezesha kupata haki zao kwa urahisi na kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, mara baada ya sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 1 ya mwaka 2021 kupitishwa na Bunge, wizara ilianza kuratibu zoezi la kutafsiri sheria zote za nchi kutoka lugha ya Kiingereza kuwa lugha ya Kiswahili ili kutekeleza matakwa ya sheria hiyo. Wizara ilichukua hatua mbalimbali ambazo ni pamoja na kutoa mwongozo na utaratibu wa zoezi la kutafsiri sheria. Aidha, iliagiza kuwa kila wizara, mamlaka na taasisi za umma zitafsiri sheria inayosimamia na kuandaa rasimu ya kwanza ya tafsiri ya sheria zake. Katika kusimamia maagizo hayo, wizara iliandaa mpango kazi wa kutafsiri sheria hizo na kuwasilisha kwenye kila wizara, muhimili wa Bunge na katika muhimili wa mahakama. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imeshatoa mwongozo kwa wizara zote kuanza na kukamilisha tafsiri za sheria kuu zipatazo 449 pamoja na sheria ndogo ndogo zipatazo 1039 zinazosimamiwa na wizara husika au taasisi chini ya wizara hizo. Hadi Machi 2021, jumla ya sheria kuu zilizotafsiriwa ni 157 na sheria ndogo zaidi ya 15,000. Aidha, mwongozo huo unaelekeza kuandaliwa kwa kamusi ya istilahi za kisheria. Inatarajiwa kwamba zoezi la kutafsiri sheria kuu na kamusi litakamilika Desemba 2021 na kuendelea na maandalizi ya kutafsiri kanuni za sheria mbalimbali, zoezi linalotarajiwa kukamilika Juni 2022. Wizara inawataka wadau wanaohusika na zoezi la kutafsiri sheria kuzingatia mwongozo huo ili kuweza kukamilisha jukumu hilo katika muda uliopangwa. Vile vile, kila wizara au taasisi wanaohusika katika zoezi la kutafsiri sheria kuwashirikisha ipasavyo wataalamu wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA na Taasisi ya Taaluma ya Kiswahili TATAKI ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye zoezi hilo, kwa kuwa ndio taasisi zenye utaalamu wa lugha ya Kiswahili. Nafahamu Kiswahili cha sheria ni tofauti kidogo na Kiswahili cha kawaida kama ilivyo kwa lugha ya Kiingereza. Ushirikiano na taasisi hizi na nyingine zenye uelewa wa masuala haya, ikiwa ni pamoja na kutoka upande wa pili wa muungano, yaani Tanzania Zanzibar, utatusaidia kujenga uelewa wetu zaidi katika tasnia ya sheria katika suala hili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, baadhi ya wizara na taasisi pamoja na muhimili ya Bunge na mahakama zimeanza kazi ya kutafsiri sheria na kanuni zake kwa kushirikisha Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Kwa Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na taasisi zake ilibainisha sheria 50 ambazo inazisimamia ili kuzitafsiri. Katika kutekeleza zoezi hilo, wizara na taasisi zake iligawa sheria hizo ili zitafsiriwe kisekta kwa kuzingatia taasisi na sheria inayoitekeleza. Katika mgawanyo huo, wizara yani makao makuu iliunda timu ya kutafsiri sheria 17 ilizopangiwa na kukamilisha zoezi hilo tarehe 22 Machi 2021 na hatimaye kupata rasimu ya kwanza ya sheria zilizotafsiriwa. Timu hiyo iliundwa na wataalamu wa Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Tume ya Kurekebisha Sheria, Chama cha Msalaba Mwekundu Tanzania na Chama cha Wanasheria Tanganyika. Taasisi nyingine ndani ya wizara ziko katika hatua ya mwisho kukamilisha tafsiri ya sheria kuu nyingine 33 zilizosalia. Wizara nyingine zote pamoja na taasisi zinaendelea na zoezi la kutafsiri sheria zinazosimamia na wizara na taasisi hizo kwa kuzingatia mpango kazi ulioandaliwa ili ifikapo Desemba 2021 sheria zote ziwe zimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Hadi kufikia Machi 21, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeweza kutafsiri jumla ya sheria kuu 6 pamoja na kanuni 9 za sheria hizo. Sheria hizi zimewasilishwa wizarani ili hatimaye ziwasilishwe kwenye kikosi kazi cha taifa cha kuhariri rasimu ya kwanza ya sheria zilizotafsiriwa na sekta zinazosimamia na kutumia sheria hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa muhimili wa mahakama uko katika hatua za mwisho kukamilisha zoezi hilo la kutafsiri kanuni zaidi ya 50 zilizotayarishwa na Jaji Mkuu. Aidha, muhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari umetafsiri sheria unazozisimamia. Nichukue fursa hii kuwapongeza wote ambao wameifanya kazi hii kwa ufasaha na kupata mafanikio niliyoyaeleza. Asanteni sana kwa kazi nzuri na inayotia moyo. Kwa wale ambao bado kuanza au kukamilisha hatua za kuanza kutafsiri, nichukue pia fursa hii kuwakumbusha kuanza kazi hiyo mara moja ili sote tuendane na mpango kazi wetu na hatimaye kuimaliza kazi hii kwa wakati. Kuhusu haki na mfumo wa utoaji haki. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha mifumo ya haki jinai nchini, wizara kupitia mradi wa programu endelevu ya kuzuia rushwa nchini ilikamilisha andiko la mapendekezo ya programu ya maboresho ya haki jinai na mpango kazi wa utekelezaji. Maboresho hayo yanalenga kuimarisha taratibu zinazofikiwa katika mnyororo wa muundo wa haki jinai ambazo ni uzuiaji wa uhalifu, kubaini uhalifu unapotokea, ukamataji wa wahalifu, upelelezi wa makosa ya jinai, uendeshwaji, usikilizaji wa mashauri mahakamani, utoaji wa adhabu, urekebishaji wa wahalifu na ufuatiliaji wa mienendo ya wanaokamilisha adhabu zao na wanaoachiwa kwa sababu mbalimbali. Aidha, wizara imeendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu taratibu za kisheria, haki pamoja na wajibu kwa kutoa taarifa za wahalifu kwa kushirikiana na vyombo vya dola katika kudhibiti vitendo vibaya katika jamii. Kuhusu usikilizwaji wa mashauri, Mheshimiwa Naibu Spika, Mahakama ya Tanzania imeendelea kutekeleza mkakati wa kupunguza mlundikano wa mashauri ili kuhakikisha wananchi wanapata haki kwa wakati. Kwa upande wa usikilizaji mashauri, Julai 2020 mahakama ilianza ikiwa na jumla ya mashauri 68,581 na kusajili mashauri mapya 175,311, ambapo hadi kufikia Machi 2021 mashauri 177,344 yalisikilizwa sawa na asilimia 73 na kubaki na mashauri 66,548 sawa na asilimia 27 ambayo yako kwenye hatua mbalimbali za kufanyiwa kazi. Mahakama ya Rufani ilianza na mashauri 3966 na kusajili mashauri 1583, ambapo hadi Machi 21 mashauri 831 sawa na asilimia 15 yalisikilizwa na kubaki mashauri 4718 sawa na asilimia 85. Aidha, kwa upande wa Mahakama Kuu na kanda zake ilianza Julai 21 na mashauri 13,410 na mashauri mapya yaliyosajiliwa ni 9791, ambapo hadi Machi 2021 mashauri 10,156 sawa na asilimia 44 yalisikilizwa na kubaki mashauri 13,045 sawa na asilimia 56. Divisheni za Mahakama Kuu zilianza na mashauri 4837 na kusajili mashauri 3567, ambapo hadi kufikia Machi 2021 mashauri 3485 sawa na asilimia 41 yalisikilizwa na kubaki mashauri 4919 sawa na asilimia 59 ambayo yapo katika hatua mbalimbali za kufanyiwa kazi. Maelezo zaidi juu ya mwenendo wa usikilizaji wa mashauri katika ngazi zote za Mahakama ya Tanzania yanapatikana katika ukurasa wa 13 na 12 na 13 kwenye kitabu cha hotuba yangu. Uendeshaji wa mashtaka ya jinai. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021, Wizara kupitia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kutekeleza jukumu la uratibu na usimamizi wa shughuli za upelelezi ilishughulikia majalada 22,926 kutoka vyombo vya upelelezi. Kati ya hayo majalada 14,006 sawa na asilimia 61 yaliandaliwa hati za mashtaka, majalada 2,020 sawa na asilimia 9 yalifungwa na majalada 4,638 sawa na asilimia 20 yalirejeshwa kwa upelelezi zaidi, hivyo kufanya majalada yaliyofanyiwa kazi Kuwa 20,664 sawa na asilimia 90. Aidha, majalada 2262 sawa na asilimia 9 yanaendelea kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na kutekeleza jukumu la uratibu na usimamizi wa shughuli za upelelezi, Wizara kupitia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iliendesha kesi za jinai katika mahakama za wilaya, hakimu mkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufani. Jumla ya kesi za jinai 29,436 zilifanyiwa kazi katika mahakama za wilaya na hakimu mkazi, ambapo kesi 14,527 sawa na asilimia 49 zilihitimishwa. Kati ya hizo kesi 7,571 zilihitimishwa kwa washtakiwa kutiwa hatiani, ambayo ni sawa na asilimia 52. Ofisi iliendesha kesi za jinai 5,282 katika Mahakama Kuu ya Tanzania, ambapo kati ya hizo kesi 2,203 ni za vikao vya Mahakama Kuu, na kati ya hizo kesi 698 sawa na asilimia 32 zilihitimishwa na kesi 1,505 sawa na asilimia 68 zinaendelea katika hatua mbalimbali. Aidha, kesi 3,079 zilihusu rufaa za Mahakama Kuu, ambapo kesi 1,656 sawa na asilimia 54 zilihitimishwa na kesi 1423 sawa na asilimia 46 zinaendelea katika hatua mbalimbali. Vile vile rufaa 786 za jinai zilifanyiwa kazi katika mahakama ya rufani, ambapo kati ya hizo rufaa 230 sawa na asilimia 29 zilihitimishwa na rufaa 556 zinaendelea katika hatua mbalimbali. Maelezo ya kina kuhusu uratibu na usimamizi wa shughuli za upelelezi, uendeshaji wa kesi za jinai pamoja na mafanikio yake yanapatikana kwenye ukurasa wa 13 hadi 15 wa kitabu cha hotuba yangu. Uendeshaji wa mashauri ya madai na usuluhishi. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali imeendelea kujenga uwezo wa kitaasisi katika kuratibu, kusimamia na kuendeleza mashauri ya madai na usuluhishi kwa kuhakikisha kuwa maslahi ya taifa yanazingatiwa wakati wa uendeshaji wa mashauri hayo ambayo yanajumuisha mashauri ya ndani ya nchi au ya kitaifa na ya nje ya nchi au ya kimataifa. Katika kipindi cha Julai 2020 hadi Machi 2021, ofisi ilianza na mashauri ya madai 3111 ya kitaifa na kusajili mashauri mapya 545 na kuwa na jumla ya mashauri 3656. Katika kipindi hicho mashauri 418 yamemalizika na 3238 yako katika hatua mbalimbali za usikilizwaji. Kwa upande wa mashauri yanayoihusu serikali kushtakiwa na taasisi au makampuni nje ya nchi, Wizara kupitia Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ilikuwa na mashauri ya madai ya kimataifa 20. Kati ya hayo mashauri 4 yamemalizika na 16 yanaendelea kufanyiwa kazi. Maelezo ya kina kuhusu uendeshaji wa mashauri, usuluhishi pamoja na mafanikio yake yanapatikana kwenye ukurasa wa 15 hadi 17 wa kitabu cha hotuba yangu. Utoaji wa ushauri wa kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Wizara inaendelea kutoa ushauri wa kisheria kwa wizara, idara zinazojitegemea, tawala za mikoa na serikali za mitaa, wakala na taasisi nyingine za serikali na mashirika ya umma. Katika mwaka wa fedha 2021, maombi ya ushauri wa kisheria 768 yalipokelewa na kufanyiwa kazi. Kati ya maombi hayo, maombi 165 yalihusu masuala ya utawala, 98 yalihusu masuala ya uchumi na 502 yalihusu masuala ya utoaji haki. Mapitio ya mifumo ya sheria mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021, Wizara kupitia Tume ya Kurekebisha Sheria imeendelea kuhakikisha sheria za nchi zinafanywa mapitio na maboresho ili ziendane na wakati kwa kuzingatia mabadiliko katika nyanja za kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Katika kipindi husika, mifumo ifuatayo ilifanyiwa mapitio: Mfumo wa sheria unaosimamia uwakilishi wa kisheria mahakamani, mfumo wa sheria unaosimamia wazee wa mahakama na mfumo wa sheria unaosimamia utatuzi wa migogoro ya kazi. Mapendekezo yaliyomo katika taarifa hizi yamekusudia kuongeza kiwango cha wananchi kupata haki kwa wakati, uhakika na gharama nafuu. Aidha, tume imeanza kufanya utafiti kuhusu mfumo wa sheria zinazosimamia masoko ya mazao ya kilimo nchini. Utafiti huo unafanyika katika mikoa ya Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, Mtwara, Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Iringa na Njombe. Lengo la utafiti huo ni kubaini changamoto za mfumo wa masoko ya mazao ya kilimo Tanzania. Sambamba na mapitio ya mfumo ya sheria nilizozitaja, imefanyika tathmini ya sheria hapo jukwaa, sheria zinazohusu mfumo ya kutoa adhabu mbadala na uboreshaji wa sekta ya utalii, ambapo jumla ya sheria 12 katika mifumo hii zimefanyiwa tathmini kama bado zinakidhi mahitaji ya jamii kwa sasa na siku za usoni. Maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa jukumu hilo yanapatikana kwenye ukurasa wa 18 hadi 19 wa kitabu cha hotuba yangu. Uhakiki wa mikataba mbalimbali inayohusu serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Wizara imeendelea kufanya majadiliano na upekuzi wa mikataba mbalimbali ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Katika mwaka wa fedha 2021, mikataba ya kitaifa na kimataifa 713 na hati za makubaliano 46 zilifanyiwa upekuzi. Kati ya mikataba hiyo 168 ilihusu masuala ya uwekezaji, ujenzi na ukarabati wa majengo, 199 masuala ya ununuzi, 127 masuala ya utoaji wa huduma za jamii, 79 masuala ya uchumi na fedha, 75 masuala ya rasilimali na maliasili na 75 Tatu, masuala ya kimataifa. Kati ya mikataba iliyofanyiwa upekuzi 365 ilithaminishwa katika sarafu mbalimbali ambazo ni 273 ikiwa na thamani ya shilingi trilioni 4.5. Mikataba 73 ilikuwa na thamani ya dola za Marekani bilioni 1 milioni 328 laki 494 elfu 478 na senti 26 sawa na trilioni 3.9. Na mikataba 19 ilikuwa na thamani ya fedha ya Umoja wa Ulaya, yani euro milioni 410 laki 574 elfu 162 na 33 sawa na shilingi trilioni 1.8. Masuala ya haki za binadamu na haki za watu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021 wizara iliendelea kuimarisha mifumo ya kisera ya utekelezaji wa haki za binadamu na haki za watu nchini. Aidha, wizara ilifanya majadiliano na wadau wa serikali juu ya kuboresha mfumo wa uandaaji na uwasilishaji wa taarifa za nchi za utekelezaji wa mikataba zinazohusu haki za wanawake na haki za mtoto ambayo serikali imeridhia. Hii ni pamoja na wizara kushiriki katika vikao vya kikanda na vya kimataifa vya haki za binadamu na haki za watu kwa lengo la kutoa taarifa ya nchi kuhusu hali ya utekelezaji wa haki za binadamu. Zaidi ya hayo, imeendelea kuelimisha watumishi wa serikali kuhusu masuala ya haki za binadamu ili kuhakikisha haki hizo sio tu zinazingatiwa bali pia zinahifadhiwa na kulindwa na watumishi hao wakati wanapotekeleza majukumu ya serikali katika maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kupitia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeendelea kupokea na kushughulikia malalamiko yanayohusu uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora nchini. Katika mwaka wa fedha 2021, tume ilianza na malalamiko 2361 na kupokea malalamiko mapya 354 na hivyo kufanya jumla ya malalamiko kuwa 2715. Hadi Machi 21, malalamiko 281 yamefanyiwa uchunguzi na kuhitimishwa na kubaki na malalamiko 2434 ambayo yako katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Aidha, tume ilifanya ziara za kimkakati katika mikoa 19 Tanzania bara na mitano ya Tanzania Zanzibar kwa lengo la kushughulikia malalamiko 574 ya muda mrefu, ambapo kati ya hayo malalamiko 230 yalipatiwa ufumbuzi. Vile vile tume ilishughulikia malalamiko 96 ya watumishi kutoka taasisi 8 za umma jijini Dodoma, ambapo malalamiko 48 yalipatiwa ufumbuzi. Tume inaendelea kuboresha mfumo wa TEHAMA na wa kushughulikia malalamiko pamoja na kuhuisha mfumo wa utunzaji kumbukumbu. Maelezo kuhusu utekelezaji wa masuala ya haki za binadamu na haki za watu yanapatikana kwenye ukurasa wa 20 hadi 23 wa kitabu cha hotuba yangu. Huduma za msaada wa kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara iliendelea kuratibu jukumu la utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi. Katika mwaka wa fedha 2021, wizara kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI iliendesha zoezi la ukaguzi wa watoa huduma ya msaada wa kisheria ili kujiridhisha na huduma wanazotoa. Aidha, wizara iliratibu maandalizi na kushiriki maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria yaliyofanyika kitaifa katika mkoa wa Tanga, ambapo wananchi 314,000 walipatiwa huduma ya msaada wa kisheria. Katika mikoa mingine idadi ya wananchi walipatiwa huduma ya kisheria ni milioni moja la mia nne hamsini na tano na laki na mia tano sitini na sita. Kati ya hao 529,079 walikuwa wanawake, 514,051 walikuwa wanaume na 412,436 walikuwa watoto. Vile vile huduma ya msaada wa kisheria ilitolewa kwa wafungwa na mahabusu 8,442 katika magereza 11 na vituo vya polisi 26 katika mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Wizara pia ilishughulikia malalamiko 101 ya wananchi yaliyowasilishwa wizarani katika kipindi husika. Mheshimiwa Spika, wizara imekubaliana na mhimili wa mahakama kuanzisha madawati ya msaada wa kisheria katika mahakama nchini. Kuendesha mafunzo ya watoaji wa huduma msaada wa kisheria. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021 wizara iliendelea kuratibu jukumu la kutoa mafunzo ya msaada wa kisheria ili kuhakikisha kwamba huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi, hususan kwa wasio na uwezo wa kugharimia huduma za kisheria, wanapata huduma hiyo bure na kwa wakati. Kwa sehemu kubwa mafunzo haya yalitolewa wakati wa maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria yaliyofanywa Novemba 2020 katika mikoa yote ya Tanzania bara. Mafunzo hayo yalihusu utoaji wa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi na taasisi zilizosajiliwa kutoa huduma pamoja na viongozi mbalimbali wanaohusika na utatuzi wa migogoro katika jamii, wakiwemo wabunge, kamati za usalama, watendaji wa kata, wajumbe wa mabaraza ya kata na vijiji. Aidha, wakati wa zoezi la kutoa mafunzo hayo, wizara iliweka msisitizo zaidi kwa mafunzo ya wasajili wasaidizi na watoa huduma ya msaada wa kisheria pamoja na wasaidizi wa kisheria ili kuhakikisha huduma ya msaada wa kisheria inapatikana kwa makundi maalum, hususan haki ya mtoto. Maelezo ya kina kuhusu utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria yanapatikana ukurasa wa 24 hadi 26 wa kitabu changu cha hotuba. Masuala ya kusaidia katika masuala ya jinai kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara kupitia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ilipokea jumla ya maombi 4 ya kusaidia katika masuala ya jinai. Maombi hayo yalihusu upatikanaji wa nyaraka za ushahidi na kuwahoji mashahidi walioko nchini kwa kesi za jinai zilizoendelea katika mataifa mengine. Kati ya maombi hayo, ombi moja limekamilika na maombi matatu yanaendelea kufanyiwa kazi. Aidha, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iliwasilisha maombi matatu ya upatikanaji wa nyaraka za ushahidi wa kuwahoji mashahidi waliopo nje ya nchi. Maombi hayo yanaendelea kufanyiwa kazi katika nchi hizo. Masuala ya ushirikiano wa kisheria na mataifa mengine katika masuala mbalimbali ya jinai yameelezwa katika hotuba yangu.
Uangalizi na ufuatiliaji wa utajiri wa asili na maliasili nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Katiba na Sheria imepewa jukumu la kuratibu masuala ya uangalizi wa utajiri asili na asilia nchini kupitia sheria za mamlaka ya nchi kuhusu umiliki na utajiri wa asili wa maliasili nchini, sura ya 449 ya sheria na ya mapitio na majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya utajiri asili na maliasili, sura ya 450. Katika kipindi cha mwaka 2021, wizara kwa kushirikiana na wizara na za sekta iliendelea kutekeleza jukumu la kuweka mfumo, kutoa miongozo mbalimbali kuhusu usimamizi wa shughuli za uchimbaji, utafutaji, uvunaji na utumiaji wa utajiri asili na maliasili asilia za nchi, kuzingatia sheria kiongozi na kufanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa sheria sura ya 449 na sura ya 450 ili kupima manufaa wanayoyapata wananchi kwa maeneo yaliyopo karibu na miradi ya pamoja na taifa kwa ujumla. Maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa jukumu la uangalizi na ufuatiliaji wa utajiri asili na mali asilia ya nchi yanapatikana kwenye ukurasa wa 28 hadi 30 wa kitabu cha hotuba yangu. Uratibu wa mafunzo.
Mheshimiwa Waziri, ungeenda kwenye mwaka wa fedha 2021/22 kwa sababu naambiwa hapa muda wako uliobaki ni kidogo.
Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021 wizara itaendelea kutekeleza majukumu yake ya kisera katika sekta ya sheria, ikiwa ni pamoja na kuratibu masuala yaliyotekelezwa na taasisi na wizara kwa lengo la kutekeleza dhima ya wizara ili kufikia dira ya wizara inayowekwa. Katika kufanikisha azima hiyo, wizara na taasisi zimeainisha vipaumbele katika ukurasa wa 46 hadi 51. Mheshimiwa Spika, ili kufanikisha utekelezaji wa vipaumbele vya majukumu ya wizara, taasisi, wizara inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 78 milioni 464 laki 8 na elfu 86 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kiasi hicho cha fedha kinaombwa kupitia mafungu yaliyo chini ya wizara kama ifuatavyo: fungu 12, 16, 19, 35, 41, 55 na 59. Mheshimiwa Spika, vile vile naliomba bunge lako liidhinishe kiasi cha shilingi bilioni 153 milioni 228 laki 8 na elfu 59 kwa ajili ya mfuko wa mahakama inayofafanuliwa kwenye ukurasa wa 59 na 55 wa kitabu cha hotuba yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, mchanganuo wa maombi ya fedha za bajeti ya kila fungu umeainishwa kwenye vitabu vya kasma za mafungu husika ambavyo vimegawanywa kwa wabunge wote kupitia mfumo wa kielektroniki wa Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sasa bunge lako likubali kujadili na kupitisha makadirio ya mpango na matumizi wa wizara yangu kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.